Roho wa Mungu
The Spirit of God
alinitoa
sent me
na akanipeleka juu ya sehemu iliyoinuka Kenya.
to a raised place in Kenya.
Then nikaona njama.
And I saw a plan.
Hebu sema njama ambazo zinaundwa
Say a plan that are prepared
na makundi ya watu.
with the groups of people.
Yale makundi yalikuwa kama matatu hivi.
They were like three groups of people.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na haya makundi
And these groups,
yalikuwa yanaundwa
they were prepared
yakiwa na makusudi
with the purpose
ya kudhibiti maendeleo kwenye lile taifa.
to hinder progress in that nation.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Lakini hii ni mission ya kuzimu.
But this is a mission from hell.
Hii ni mission ya nini?
This is a mission from hell.
Ya kuzimu. Hili kundi lilikuwa la watu wachache wachache, lakini waliazimia kutoa pesa.
This group had few people, But they purpose to give out money.
Hebu sema pesa.
Say money.
Sema tena kwa sauti, pesa.
Say again money.
Na hata sasa kuna pesa imeshatoka
Up to then, they've given out money already to give a group of people so as they can make war.
kuwapa grupu za watu ili watengeneze vurugu. Sema Yesu nisaidie. Sasa nataka tu tuwaombee majirani zetu, si ndio jamani?
I want us to pray for our neighbors.
Ha? Lakini pia nataka nifichue haya makundi.
But also I want to unveil these terrorist groups, these three groups.
Haya makundi matatu. Nani yuko tayari tufichue?
Who is ready for us to unveil?
Ha? Nani anasema tufichue?
Who is ready?
Ya, nataka niwafichue hao watu.
I want to unveil these people
Kwa sababu ni watu wanaoonekana ni watu wakubwa sana kwenye hilo taifa.
because they are seeing great people in that nation, but they have no goodwill for them.
Lakini hawana nia nzuri na watu. Kwa nini utoe pesa kuwapa watu hela ili wasababishe mambo yasiyo kwa sawa?
Why do you give money to give people so as they can cause conflicts?
Mwambie jirani yako aliyetengeneza mabaya, mabaya yatarudi kwake.
The one who has created evil, that evil will go back to them.
Sisi tunataka tuombe neema ya Kristo kwa ajili ya hili taifa, lakini nataka tuwafichue hawa watu na watajulikana.
Let us pray for God's grace for this nation. But I want to unveil these people, and they'll be known.
Hata huu mwaka utaisha,
Time will not end.
kila sehemu watajulikana na watafedheheka na nyuso zao zitakuwa ovyo.
Wherever place they'll be known, and they'll be dismayed, and their face will be into shame.
Biblia inasema anachopanda mtu ndicho atakachovuna.
Scripture say what a man's plant, so is what they reap.
Sema amen. Lakini pia nizungumze na kanisa lilioko Kenya.
But let me speak to the church that is in Kenya.
Niliwaambia tangu mwanzo, amen, wanahitaji kusimama na kuomba
I told them since the beginning, amen, they need to stand and pray
kwa ajili ya serikali husika.
for the government.
Kilichozaliwa na Mungu kinalelewa na Mungu.
What is born of the Lord is nurtured by God.
Sema amen.
Say amen.
Narudia tena, kilichozaliwa na Mungu kinalelewa na nani?
What is born by God is nurtured by God.
Na Mungu. Watumishi wasiwe tofauti kwa sababu ya dini.
Men of God don't be different because of religion.
Adui atapata nafasi ya kuharibu.
The enemy will get a chance to destroy.
Sema Yesu nisaidie. Toa sauti, sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwaombee wawe na umoja, lakini hawa maadui ni watu wabaya.
Let us pray for them. Let them have unity. But these enemies, they are evildoers.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Nataka tuanike mambo yao na hayatafanikiwa kabisa kabisa kabisa.
I want to reveal the things and they won't succeed. Totally, totally, totally.
Wangapi wanasema mtu wa hila hatafanikiwa?
How many saying a deceitful man shall not succeed?
Simama mahali ulipo.
Be on your feet wherever you are.
Wewe jitoe tu sadaka, simama tuombe.
Just sacrifice yourself. Let us pray.
Mimi sihitaji chochote, tuwaombee tu.
I need nothing. Let us just pray for them.
Nyosha mikono yako juu, tuwaombee hao watu.
Raise your hands above. Let us pray for them.
Baba Mtakatifu, nyosha tu mikono yako, tamka neno kwa ajili yao.
Holy Father,
Mungu anatusikia kwenye madhabahu na anawapenda hao watu.
speak a word for them. God hears in this altar, and He loves them too.
Nataka tuombe neema ya Kristo.
I want us to pray for God's grace.
Hizi njama zinazoundwa
These plans that are snared,
na kuwatumia watu wasiokuwa na uwezo kuharibu taifa husika, hizo njama ziharibike, na hao wanaounda hizi njama
and to use people who are disabled to destroy the nation. Those plans, let them be destroyed. And those making these plans, let them be known quickly.
wajulikane haraka sana. We are the power perfection in the national ministry.
Sisi ni nguvu ya utimilifu huduma ya kimataifa.
Na madhabahu hii imebeba nuru.
And this altar has carried the light.
Sema amina.
Say amen.
Watu hawa wasiendelee kuwa sirini.
These people shall not be part.
Watu hawa wasiendelee kuwa sirini.
These people shall not be part.
Hebu omba kwa ajili ya mji wa Kisumu.
These people shall not be in secret.
Omba.
Pray.
Zita maraba. Ombea Kisumu, Kisumu, Kisumu.
Pray for Kisumu.
Omba neema ya Kristo Yesu.
Pray the grace Of God.
Rika mashada barisia.
Pray for the grace of God for the city of Kisumu.
Karibisha bakaya. Omba tu neema ya Mungu.
Pray for the grace of God.
Mwambie Mungu, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye neema
Tell God, your powerful hand, your powerful and graceful hand, let it stand.
isimame. Chanzo yoyote ya mabaya isithibitike.
Any source of evil, let it be put open.
Hakuna kinachoweza kushindana na utukufu wako.
Nothing can compete against God's glory.
Bwana Yesu, umeniweka kama mnara kwa ajili ya Afrika na mataifa mengine.
Father,
Nami nasimama katika zamu kuharibu mipango mibaya yanayotengenezwa kwa kusudi la kupotosha kile ulichokusudia katika taifa lile, katika jina la Yesu.
you've placed me I stand on my position to destroy the plans, evil plans that they prepare for the purpose to deceit what you have purposed in this nation. In the name of Jesus, I pray these people, let them be known quickly,
Yesu, nakuomba hawa watu wajulikane haraka sana na mipango yao ijulikane haraka sana, wafichuke kuanzia dakika hii, wasijifiche katika jina la Yesu.
and their plans, let them be known. Let them be unveiled from this moment. Let them not hide whatever their plans.
Na kila walichopanga nimeiharibu kabisa in Jesus name.
I have destroyed completely.
Hawatakuwa na nguvu ya kutimiza matakwa yao in the name of Jesus.
They shall not have power to fulfill their deceitful ways katika jina la Yesu.
Thank you Lord. Baba Yesu, tunaliombea kanisa, watumishi wako wawe na umoja na wasimame na kusudi lako in the mighty name of Jesus.
Asante Bwana. Lord Jesus, we pray for the church, your servant. Let them have unity and let them stand with your will. Katika jina la Yesu Kristo.
Pe Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a good clap.
Hebu piga makofi kama unaamini Mungu.
Are those hands if you believe God.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ubao umegeuzwa.
It has been turned.
Amen. Naomba tuketi.
Let us have a seat.
Kuna kitu ambacho kitaibuka Nairobi, Kenya, ghafla.
There is something that will rise from Nairobi of a sudden. Will rise
Kitaibuka ghafla.
of a suddenly.
Kitaibuka ghafla.
Will rise suddenly.
Lakini utukufu wa Mungu unapigana kuliko kawaida.
But the glory of God is fighting extraordinary.
Sema amina.
Say amen.
Hebu sema amen.
Say amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Kila mtu aliyeokoka ni kiungo cha mwili wa Kristo.
Everyone born again is
Ni kiungo cha mwili wa nani?
part of the body of Christ.
Wa Kristo. Ni muhimu sana kuwa na macho ya kuona mbali.
It's very important that to have eyes to see far.
Amen.
Amen.
Ili tuweze kumshinda adui wetu.
So as we can conquer our enemy.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Amen. God bless.